Kwa hivi labda tukisema tuzungumzie kwa uhalisia wa sherehe yenyewe, labda inaweza ikawa imechukua kama kiasi gani cha pesa hiyo.
Kwanza sherehe yetu
Leo ni siku nyingine tena ambayo ni ya kitofauti. Kama unavyoona tupo sehemu fulani hivi kabisa ambapo pia ni pa kitofauti, tunasherekea bana, tunatumia watu wanasherekea ipasavyo. Leo tunaishi tu kwa machache kwenye kuzungumza na Blaza ambaye unamuona mbele ya screen ya kamera zetu ili kutaka kufahamu labda kipi ambacho pengine kinaendelea kwa hapa. Habari yako ndugu yangu?
nzuri, usalama upo sana kabisa.
Salama upo? Kidogo kwanza kwa kujitambulisha kwa majina, maana naona ndo shamra shamra zinaanza.
Ya shamra shamra zimeanza kweli. Mimi kwa majina naitwa Isaac. Ya Isaac Mboto.
Isaac nani? Isaac Mboto. Leo nasimama kama nani hapa kwenye shughuli ya leo? Maana unakula lakini watu wangetamani angalau kukufahamu kwa machache.
Mimi nasimama kama kiongozi wa kundi la DMF Lycée de la Paix 2017 2018.
Ni SMF. Tuifafanue kwanza hii kwanza kwa machache kwa kutaka kuwaelewesha watu ambao pengine wanaweza kawa hawana uelewa wote kuhusiana na kundi letu. Ni kundi ambalo labda limeundwa lini, kwa malengo gani, linajishughulisha na nini mpaka sasa?
DMF ni kundi, yani ni kundi la shule. Ya tulisoma pamoja mwaka 2017 2018 Lycée de la Paix pale DMF. Tulisoma pamoja pale.
Ndio mkaundaga kundi na mpaka leo bado inaisha.
Ya ndo tukaona kundi baada ya siku kumaliza tu kusoma pale ndo kundi likaanza, ila kundi letu lilianza kwenye Facebook. Ya baada ya miaka kadhaa ndo tukaligeuza likawa kwenye WhatsApp pia. Ya ndo likaendelea zaidi.
Ni kundi ambalo labda tukisema tulitolewe ufafanuzi zaidi, lilianza Facebook kivipi? Labda mlikuwa mnatafutana mnaunga watu, kila mtu ambaye pengine anaweza akawa anapatikana kule Facebook, au mlikuwa mnatafutana nyinyi kama nyinyi wanafunzi wa pale lycée?
Kundi letu kwanza lilianza na mtu mmoja. Unajua maoni yanaanza na mtu mmoja. Ya mtu mmoja ambaye anaitwa Saijobe ndo alianza. Walianza watu wachache sana. Kwanza mimi mwenyewe nimeingia nyuma. Walianza watu wachache wakaitana itana wachache. Likawa tu kundi la kawaida kawaida tu huko Facebook. Sasa baada ya miaka ilivyozidi kuendelea ndo walizidi kutafuta watu. Yaani ni wale ambao tulisoma nao tu. Wakazidi kutafuta tafuta watu. Ya. Sasa ilipofika mwaka 2024 ndo akaona hapana, ili kundi letu haliwezi kubaki hivi. Ya inatakiwa tulihamishe kwenye WhatsApp. Ya ndo tukalihamisha kwenye WhatsApp sasa. Ya
Na mpaka sasa labda tukisimama kwa idadi bana, tunapata kama watu wangapi hivi kwenye kundi?
kwenye kundi letu kwa watu 17. Ya ila katika 17 tumegawanyika. Kuna baadhi wako USA, wengine tuko kambini Nyarugusu.
Sina imani sana kama 17 ndio itakuwa ambayo ilikuwa kama inaeneza class nzima. Hao wengine labda watakuwa wapo wapi? Ni watu ambao hawakukuaga interested na kundi lenyewe au ni watu wa aina gani?
Ya kwanza kwenye darasa letu tulikuwa wanafunzi 65. Na afu hicho kipindi tulikuwa wanafunzi ambao tulikuwa na fujo sana pale Lycée de la Paix huo mwaka. Ya na Mungu akasaidia hao wote wanafunzi 65 tulifaulu sote, tukaenda darasa la tatu sote. Ila tulitawanyika, kuna ambao walienda section zingine zingine. Ya
Sawa bana, ni kipi ambacho labda pengine kwa upande wako kama mtu ambaye anaweza kashawishi watu wengine ambao wangetamani kujiunga na kundi lenu, unaweza ukawaambia kwanza kama unacho cha uspe?
kwanza kifupi hapa, ili kundi letu bado hatujakaribisha watu wengine, tungali sisi ambao tulisoma DMF 2017 2018 tungali sisi.
Ina maana hamjajichoka.
Yaani hatujajichoka na hatujakuwa na ule uhitaji wa kuhitaji watu wengine, tungali tunahitaji kwanza tuwe sisi kwanza hivi tulivyo. Ya lakini tukiwa na haja ya watu wengine tutahitaji. Ya
Sawa bana, kitu kama na hichi waga kinafanyika kama mara ngapi hivi kwa mwezi, kwa wiki au labda kwa mwaka?
kitu kama hichi ambacho umekiona hapa.
Sherehe hizi.
Ya kitu kama hichi ambacho ulikiona hapa, kwanza kwa mwezi waga tunaingia vikao mara pili. Ya lakini hiki kitu kinakuwa kinafanyika, yani mara nyingi waga vinatokeaga kwa briske. Tukijisikia tu hapana, siku nyingi sana tuna vibe. Ya maana kundi yetu tunasaidiana kipindi cha shida na raha pia tunafurahi pamoja. Yani vibe siku nyingi sana. Tunaamua tu tuandae tu kikao kimoja tu tuingize sherehe ndani yake tu. Ndo kama hivi ulivyokuta hapa hivi.
Na mkiandalia kikao mnaingiza na sherehe direct. Sawa bana, nimejaribu kutazama vizuri, nimeona kama madada ndo kama wengi hivi kuliko wanaume. Hii ipoje? Ndo uhalisia wake au labda kuna wengine wanaume ambao hawajajitokeza au ndo hao ambao wanapatikana mambele huko?
Ya kwanza ambao tuko kwenye kikundi wanaume tuko wachache sana. Tulikuwa tuko wengi, lakini unajua watu wanaweza wakaanzisha kitu lakini sio wote ambao watakisupport. Ya kuna wengine walijitenga na sisi, na pia kuna wengine walionesha hali ya kutokutaka kundi endelee, tukawaondoa maana tutaki kundi letu libomoke. Ya
Na mpaka sasa tuseme labda kundi linasimamiwa na nani?
Kwa sasa kundi linasimamiwa na mimi hapa Afrika, lakini Marekani ni Saijobe. Yeah.
Saba, na unakula nyama, unakula wali, unakula ndizi, kitu ambacho kidogo watu wangetamani angalau kukiona kwa machache. Maana naona kuna nyama hapa.
Nyama waone nyama hii hapa.
Watu waone sherehe kama sherehe kweli ipo. Ni sherehe ambayo ipo.
Nakula nyama.
Hivi labda tukisema tuzungumzie kwa uhalisia wa sherehe yenyewe, labda inaweza ikawa imechukua kama kiasi gani cha pesa hiyo?
Kwanza sherehe yetu haijagharimu hela nyingi sana, hela ndogo sana. Igharimu 260,000 tu. Yeah.
Na unahisi labda mtakuwa mmetumia hizo pesa labda kutokana na kitu gani haswa? Watu kuwa wachache au labda mmeona kwamba kulingana na kikao ambacho kimekuja cha dharura basi tutumie kiasi hichi?
Tulitumia kiasi hicho kwa sababu kulingana na sisi sio wengi. Huko Marekani kwa watu 9, watu 9. Hapa tuko watu 8, watu 8 nafikiri. Na 10. Ya tu hapa tuko watu 10. Marekani kuko watu 7, nilikuwa nimekosea hapo. Maana nisema 17.
Kwa jumla ni 17.
Yeah.
Saba, na kwenye sherehe za watu wengine tunaonaga kwamba wanakuwa wanahusisha watu ambao pengine wanaweza kuwa kama wasanii, lakini nyinyi mnaishi na mziki tu, sio wanamziki wenyewe. Kwa nini?
Kwanza kundi letu bado halijafikia katika hiyo hali, halijafikia. Maana bado sisi tunaona kundi letu bado ingali chini sana kama kundi zingine. Kama jana tulikuwa tumealikwa na kundi fulani kwenye sherehe Inyo Fela Force pale ME pale. Ya tulikuwa tumealikwa. Jana kulikuwa vibe tu, ila wasanii hawakuwepo, vibe ilikuwepo, kundi baadhi ilikuwepo pale. Vibe tu tuliamsha wenyewe, si makundi makundi kwa makundi tu. Vibe tukaiamsha na tukaenjoy pamoja tu. Yeah.
Huu wimbo ambao unalia kule unafahamu muhusika?
Msika na mfahamu. Yeah.
Anaitwa nani?
Nyagomeni.
Nyagomani ndo mwenye wimbo?
Ya maana sikia ndo anaimba.
Au ndo unasikia nafasi yake sasa sehemu yake? Au unasikia sehemu ambapo yeye anaimba ila wanaimba kama wawili?
Nasikia ndo anaimba. Maana mimi waga sikuwagi mfuatiliaji sana wa nyimbo za hapa.
Lakini unajua kuimba?
Mimi amna, yani mimi nilisema mimi sikuwagi mfuatiliaji wa nyimbo za yani mimi kiufupi mimi sikuwagi mfuatiliaji wa masuala ya nyimbo hapana.
Sasa hapa wewe ni mshikadini sana.
Ya mimi nashika dini, mimi ni mwalimu nasimamia kwaya. Ya.
Saba, na neno lolote basi kwa watu ambao wanatutazama kwa muda huu kuhusiana na sherehe yetu hivyo yani na kundi lenyewe.
Neno moja ambalo nitawaambia, wasijiache nyuma sana. Ya, kuingia kwenye makundi ni vizuri sana. Pia inasaidia. Ya, pia inasaidia sana. Ya.
Saba na
Na pia ningependa kushauri hata wale ndugu zangu ambao wamejitenga, wanaona kundi yetu haina umuhimu sana. Sisi tunakaribisha tu, waje tu, tutaongea mawili, tutajadiliana. Sisi hatuna shida. Ya, kama ni ndugu zetu tulisoma nao sisi, tutawakaribisha, ni ndugu zetu, yani tunaita ni ndugu tulisoma nao, maana kundi letu linahusisha wale ambao tulisoma nao. Ya.
Kwa bado wanakaribisha.
Ya, wanakaribishwa, ila waje watafata sheria ambazo ziko kwa sasa. Wakiwa tayari kufuata zile sheria, tutaenda pamoja.
Na sheria ambayo ipo mpaka sasa kwa hapa kwenu ni kula wali. Endelea kula wali, mimi nawaaga watu ambao pengine wanatutazama kwa muda huu. Hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Nikukumbushe pia kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hapa. Leo nilikuwa na kundi fulani hivi kabisa ambayo ni ya wanafunzi, walikuwa wakisherehekea shughuli yao, lakini pia walikuwa wakifanya kitu kama kikao. Nikaona angalau basi nipite kwa hapa nizungumze nao kwa mawili matatu machache ili tupate kufahamu historia fupi ambayo pengine inaweza ikawa ilikuwa nyuma ya pazia kuhusiana na kundi lao. Sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Ga Power TV. Burudika nasi.